Ni lazima uondoke kutoka katika hali fulani ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu. Chembe ya ngano isipokufa hukaa katika hali hiyo hiyo. Na wale wenye ukoma wanne, kile ambacho walikifanya ni kuhamua kutokufa katika hali ile ile waliokuwa nayo. Wakasema tukikaa hapa tutakufa. Sasa bora tuwaendee Washami, hata kama tutakufa tufe tukiwa tunaenda. Wakaenda na Mungu akawasaidia. Kwa hiyo kuna watu wachache ambao kwenye jamii ya watu wanaoishi duniani, kuna grupu ya kwanza ya wenye ukoma. Mimi nataka niangalie ninapotamka hizi group, wewe uangalie huko kwenye group gani, alafu uweze kujisahihisha pale ambako inapaswa kufanya hivyo. Kwanza kuna grupu ya wenye ukoma wanne. Kuna watu ambao wamefanya maamuzi ya kufa na kupona kwenye maisha yao, kubadilisha maisha yao na kubadilisha maisha ya watu wengine. Hii safari ni safari inaitwa safari ya wenye ukoma, na wanaenda wana ujasiri ndani. Nyie Waswahili wa hapa Dar es Salaam mnasema ujasiri amali. Wana ujasiri wa ndani wa kwenda. Huu ujasiri ni ule ambao Mungu alimwambia Joshua, uwe jasiri na moyo mkuu, maana ni wewe utakayewarithisha watu nchi hii. Mungu ni Mungu anayefanya kazi na watu wenye ujasiri. Na ndio maana tunafundisha hapa juu ya hofu ya mabadiliko, fear of change. Watu ambao wamenuia kubadilika, wanaoamini juu ya baraka ya kuingia na baraka ya kutoka, ni hawa wenye ukoma wanne, ambao kimsingi hawa watu watakuwa na majibu juu ya uso wa nchi. Lazima wawe na majibu. Watu wa aina hii wana majibu. Wana majibu ya kuisaidia dunia, wana majibu ya kuisaidia nchi, wana majibu ya kusaidia jamii, na wana majibu ya kusaidia familia, na wana majibu ya maisha yao. Hawa ambao wanakubali kusema tutakaa hali hii hii mpaka tufe. Yaani hilo swali mtu akijiuliza anaamka mahali alipo. Hiyo ni aina ya kwanza ya watu. Aina ya pili ya watu ni akina akida. Yaani aina ya watu akina akida, yaani watu ambao hata ukimwambia kubadilika lazima atoe excuse. Yaani ni watu ambao Biblia inasema, je, umemuona mtu mvivu ana hekima kuliko watu elfu? Kwa maana atasema njiani kuna simba, njiani kuna utelezi. Yaani ana visingizio. Lakini ni mtu ambaye hawezi kusikia hata ukakazana kuzungumza naye. Yeye anasema hata madirisha ya mbinguni yakifunguliwa jambo hili haliwezi kutokea. Yaani ni mtu ambaye ameamua kung'ang'ana na mazingira yake ya tabu. Ukumbuke huyu mtu anayeambiwa ya kwamba kesho majira kama haya patakuwa na unga mzuri langoni mwa Samaria, ni mtu ambaye amelala, amekula mavi ya njiwa, na kuna taarifa mjini, ametumwa na ikulu kama usalama wa taifa kwenda kumuua Elisha, kwa sababu anaamini ya kwamba huyo Mungu wa Elisha ndiye ameleta njaa juu ya uso wa nchi. Na ana kesi ya njaa kiwango cha mtoto, kiwango cha mama kumla mtoto wake, na anaambiwa ya kwamba kesho kutakuwa na unga mzuri. Anasema hata madirisha ya mbinguni yakifunguka hiyo kitu haitawezekana. Ndio kile tunachozungumza, upinzani wako kwa mabadiliko. Your resistance to change. Your resistance to change. Namna gani wewe binafsi uko tayari kusikiliza mafundisho, kusikiliza maombi na maombezi, kuabudu, kuimba, kuabudu na kuomba, lakini namna gani ambavyo unaenda kwenye training mbalimbali zikabadilisha mindset yako. Unajua kuna watu ambao nimehubiri mchungaji jana mpaka nina ulemavu wa koo, lakini never change. Na anakuja kwenye ibada, anaondoka kwenye ibada na anajitambulishaga huko, mimi nasali Kijitonyama na mchungaji wangu ni mchungaji Kimaro. Kweli. Lakini no changes. Ni kwa vile hata nikikuambia ndani yako una upinzani mkubwa sana wa kufika kwenye destiny yako. Una upinzani mkubwa wa mabadiliko kabisa. Unajua pombe imekudhuru. Unajua madhara ambayo umepata kwenye pombe, madhara ambayo umepata kwenye mchepuko unayajua, madhara ambayo umeyapata kwenye dhambi, kwenye utapeli. You know yourself, lakini never change. Ni yule ambaye alisema hata madirisha ya kimbinguni yakifunguliwa. Yaani Elisha, unakutana na mtumishi wa Mungu anazungumza na wewe juu ya financial breakthrough ya ajabu. Financial breakthrough, economic breakthrough, financial freedom, economic freedom. Alafu na unasikia, alafu unasema hata madirisha ya mbinguni yakifunguliwa jambo hili haliwezi kutokea.
Ni wale watu ambao wameamua kukaa mahali ambako hawataki kubadilika. Na Biblia inasema Elisha akamsikiliza akamwambia, aishivyo Mungu, wewe utaona kwa macho yako lakini hautakula. Utaona kwa macho lakini hautakula. Na Biblia inasema akawekwa langoni, ikatokea. Akawekwa kwenye mlango, akakanyagwa na watu, akafa. Wakati watu wakienda kula chakula, yeye alikufa kwa sababu alikataa kubadilika na ile neema ya mabadiliko katika maisha ya watu. Your resistance to change, it will may cause death. Inaweza ikasababisha kifo cha biashara, kifo cha brandi, kifo cha jina, kifo cha kampuni, kifo cha mamlaka, kifo kwenye influence na uongozi wa kisiasa, kifo kwenye huduma, death ya kipawa na karama vinaweza vikafa. Biashara na mtaji vinaweza vikafa. Kwa nini? Ni mtu rigid, habadiliki. Anasema hata mbingu zikifunguka jambo hili haliwezi kutokea. Kwa nini? Sio mtu wa kubadilika. Na si kwamba hajasikia, amesikia, lakini alikufa wakati watu wakiwa wanakula. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Ninakuombea Mungu akusaidie usiwe yule akida, uwe mtu ambaye ukisikia neno la Mungu unaenda kulifanyia kazi. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Lakini mtu wa tatu, aina ya tatu ni watu wa nyumba ya mfalme. Watu wa nyumba ya mfalme ambao ni mamlaka na madaraka pengine na power. Watu wa nyumba ya mfalme na mfalme mwenyewe ambaye amesikia kabisa wenye ukoma wametoka kwenye hema ya Washami na tayari kuna habari njema, vyakula viko nje nje, na tayari tuna financial freedom, economic freedom, tuna life breakthrough, tuna upenyo, tuna baraka. Hiyo scarcity iliyokuwepo kwenye nchi imeondoka. Mfalme anasema nitawaonyesha namna ambavyo Washami wamekusudia kutuua, walijua tuna njaa. Hizo ni assumption ambazo za kukataa kubadilika. Can we imagine huyu mtu ambaye anakataa kuchange, your resistance to change, aliye na kiwango cha namna hii cha kubadilika, ana kesi mkononi mwake ya mama ambaye amechemsha mtoto wake akamla. Ana kesi kwenye meza yake kwa njaa ya kiasi hiki, yani kwa njaa ya namna hii, lakini yeye binafsi anaona kana kwamba hakuna sababu ya kubadilika. Anashikilia matatizo kwenye nchi. Unaweza ukashikilia matatizo, yani leadership, kazi ya kuwa leader, kuwa kiongozi ni kutatua matatizo ya watu. Yani hiyo ndio maana kubwa ya uongozi. Lakini pia uongozi ambao una resistance to change ni uongozi unaoshikilia matatizo katikati ya watu. Na huyu mfalme, can you imagine, anaambiwa kuna chakula, lakini yeye kwenye management kwa sababu ya power anashikilia shida, watu waendelee kula mavi ya njiwa na wanawake waendelee kula watoto wao. Anashikilia mateso katikati ya jamii wakati mateso yameshaondolewa. Kwa hiyo hiyo ni aina ya watu, aina ya tatu. Lakini aina ya nne ni economic advisors, watu ambao wanaweza wakazungumza juu ya ushauri wa kiuchumi na wakaweza kutoa hoja za kusaidia future kwa maslahi mapana ya dunia. Huyu mmoja alisema katikati ya viongozi wa serikali waliokuwa nyumba ya mfalme, akaambia hapana. Akatoa ushauri ambayo sisi watu wa uchumi tunasema ni economic advisor. Yaani alitoa ushauri wa kiuchumi. Akasema sasa tumeshafikia hapa, kwa nini tusiende tu? Akajaribu kuforce changes na kubadilisha mindset ya power ya utawala ili watu wapate breakthrough kwenye maisha yao, wapate upenyo, wapate urahisi wa maisha. Akaambia hapana, tutume hata punda na farasi wachache, hawa waende, wakifa na wafe. Naye akasimama kuisaidia nchi. Alafu mfalme akaruhusu, wakaenda, na mfalme akakubali kuchange kile kiwango Cha upinzani ndani kikashambuliwa na ushauri. Wakati mwingine nasema ni muhimu sana kwenda kwenye ushauri na kusikiliza ushauri. Tuna huduma nyingi tunazungumza juu ya pastoral care and counseling, ushauri na utunzaji kichungaji. Nakwambia usije ukafikiri kwamba unaweza kila kitu na unasimamia maamuzi yako. Ushauri ni wa msingi sana kwenye maisha haya ya kawaida, na lazima ukubali kushauriwa.